Elimisha jamii itafahamu, lakini mnatoka mkoani mnakuja kufanya huku ionekane Makangale kule ni kwa hali kwa ufuska.
Mama sitoki mkoani na hapo kiuchama
Makangale wasikia, Makangale ukitaka kufanya maovu nenda Makangale, ukitaka kwenda kunywa pombe nenda Makangale.
chama.
Hivyo hatukubaliani, wanababaisha tu, wanababaisha tu, wala hatutaki kubabaishwa sisi. Atakaye kuja huku atakuja kwa nidhamu yake na heshima. Dereva, muingie kwenye gari twende kituo cha polisi, kwa sababu huku mnachoambia si kwa hali kwa kufanya ufuska huku. Usitoke nyumbani ukasema unakuja kufanya uhuni Makangale, hukubaliki wala kutokubaliwa kabisa. Shanifahamu eh? Hukubaliwi, wilaya haikukubali hata siku moja. Tafute dereva, chukua gari, twendeni kituo cha polisi tena Micheweni. Utakwenda lalia kule. Mwisho wa siku mnatuongezea idadi ya watu wanaodhalilishwa. Mnatoka mkoani mnakuja kufanya ufuska huku. Katafute dereva tuondoke. Umesikia? Mtafute mbio mbio na wale mtawaingiza huko. Mtoto wa miaka 16 sasa hivi kakamatwa kwenye nini mitandao. Ukitaka kuja huku njoo na familia. Njoo na baba, njoo na mama, njoo na anayejulikana kwenye familia. Usije kihuni hivi mkaja mkatufanyia uhuni huku, kwa sababu wao ndo wanaopiga kelele huku kama serikali haisimamii udhalilishaji. Kumbe wao ndo wanaosababisha huo udhalilishaji. Sasa wakija kule kituoni, wapigieni simu kabisa, kila mwenye mzee wake mwambie tumekamatwa, tuko kituo cha polisi Micheweni, kwa hiyo waje Micheweni. Mshanisikia hivyo? Si mnasema wazee wenu wana taarifa, basi waambieni waje Micheweni. Dereva ingia garini. Mbili mwisho, kwa sababu mmeonekana mambo yanayofanyika huku, yaani ni kinyume na maadili yetu kabisa, au sio? Na nyie 12 ndo hao hapo kwa mikono mwaja huku. Nendeni zenuni sasa hivi. Haya, geuzeni. Tutakuja kesho saa 12, ikifika 12 tutarudi. Haya, inshallah.